Sasa hapo kwenye ilmu ndio napozungumzia, ninapokusudia mimi, utakuja siku la kiyama kuulizwa shekhe, ambao leo unasoma kwenye media, kwenye hotuba zako, watu unawapa maneno baada ya kuambia ukweli uko vipi, ili mtu angalie anafuata nini. Wewe unaomba msimamo, unaambia mtu akifunga tofauti na siku hiyo ambayo umesimama mahujaji, kwamba mtu hana thawabu mbele ya Allah, mtu amefunga siku ya bid'a. Shekhe wewe, elimu yako fahamu, lazima Allah atakuja kukuuliza siku la kiyama. Au muogopi Allah? Au unazungumza bila hawa kwa matamanio ya nafsi yako? Hapana ndugu zanguni, watu lazima waeleze ukweli, watu wazungumziwe ilmu. Qur'an inasema nini na hadithi inasema nini, maulama sahaba anasema nini, maulama anasema nini. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo Arafa, ndugu zangu, tunaambiana ukweli. Arafa kufunga Arafa haifungamani na watu kusimama Arafa. Yaani tukiangalia kiakili tu bila kusema hivyo, duniani kote watu masaa tu ni sawa. Kuna watu wanaacha mpaka masaa 12. Je, Arafa anasimama mchana, watu wanamaliza, watu wanaamka asubuhi. Je, Arafa hawana? Na muda mwingine watoto wanatangulia kabla ya Maka. Je, unasemaje?
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Barakatu, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, wapenzi watazamaji wa Kalela wa Online TV. Jambo la kwanza tumshukuruni Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi na ihsan ametupa taufik muda kama huu akatuwezesha tukawa hai, lakini pia tuna afya. Ni jambo la kumshukuru Allahu jalla wa ala. Ndugu zanguni, Allahu subhanahu wa ta'ala amejalia tuko ndani ya masiku matukufu, masiku matukufu ya Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo kabisa, masiku ambayo ndani yake Allahu subhanahu wa ta'ala ameapia ni masiku matukufu, na kauli ya maulama na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, maana yake kuanza mwezi moja mpaka mwezi 9 na mwezi 10 yaumul ashir, ambaye ni yaumul Eid, Eid al-Adha. Kwa hiyo ndugu zanguni, niko mbele yenu, nataka nizungumzie jambo moja ambalo leo hii linatupa utata sana. Maanake leo ukienda mitandaoni, kwenye media mbalimbali, mashehe mbalimbali wanazungumza kuhusiana na jambo la Arafa, jambo ambalo mashehe leo wanalizungumzia sana kwenye media mbalimbali. Ukienda mitandaoni unakuta mashehe wanazungumzia sana kuhusiana na siku ya yaumul Arafa. Kwa hiyo tunazungumzia hii siku kwa sababu ni siku adhimu, siku tukufu. Kila mmoja lazima ajue hilo. Lakini pia tuwekane sawa ndugu zanguni. Unajua ndugu zanguni, tuzungumze ukweli. Kwenye ukweli watu wazungumze ukweli ili watu umma upate kufahamu ukweli ni nini. Mtu mwelezee ukweli mwenyewe, angalia anafuata nini, lakini sio mtu unasimama tu unampa eti kwa sababu ni mimi msimamo wako wewe. La, dini ndugu zanguni haiendi kwa akili ya mtu. Hebu angalia, hebu tuangalie siku hii ndugu zanguni, siku ya Arafa yenyewe hii ni siku tukufu, siku adhimu. Leo hii baadhi ya watu ambao kwenye mitandao wanazungumza, mashehe wanasema kwamba watu wakisimama kisimamo cha Arafa basi ni lazima watu wafunge duniani kote, na kama mtu atafunga tofauti na siku hiyo, je, mtu huyo anafunga Arafa gani? Anawafuata watu wa wapi? Kwa hiyo kwa namna hiyo mtu huyo hana thawabu, zile thawabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi na ule ujira ambao Allah ameahidi kwamba mtu ambaye atafunga siku ya Yaumul Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi ya mwaka huu na mwaka unaokuja, manake mwaka uliopita na unaokuja. Manake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Hija ni Arafa. Kwa maana yake mtu kuchukua hadithi hii ndo akafungamanisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hija ni Arafa. Basi mtu akifunga kinyume na watu wamesimama Arafa, basi huyo mtu hana nini? Hana thawabu. Shekhe, wewe umekosea. Kwa hiyo ulijue unadanganya umma, unapotosha Waislamu. Wewe umepata maneno hayo? Amekwambia nani? Hebu angalia, tusome sira maisha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya hijra min Makkata ila al-Madina, kutoka Maka kwenda Madina, alivyokwenda Madina aliwakuta watu wa Madina wanafurahikia siku mbili, wanasherehekea. Walikuwa na sherehe zao siku mbili. Ilikuwa ikifika siku hiyo moja wanafurahia, siku ya pili ikifika siku nyingine wanafurahia. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa pili akawaambia watu wa Madina, anawaambia sikilizeni nyinyi, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni furaha zenu zile za siku mbili, Allah amekupeni bora zaidi ya siku hizo. Amekupeni siku gani? Eidul Fitri wa Eidul Adha. Amekupeni siku ya Eidul Fitri na Eidul Adha. Idi hizi mbili, siku mbili hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni na amekupeni ni mbadala ya masiku hayo mawili ambayo mlikuwa mnafurahikia, mlikuwa mnasherehekea. Huo ni mwaka wa pili. Sikiza vizuri maneno hayo. Ulikuwa ni mwaka wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio hii ibada ya Eidul Fitri na Eidul Adha ndio ilipatikana mwaka wa pili. Na ulama wanasema, kwa nini wanasema mwaka wa pili? Kauli ziko nyingi, lakini kauli rajihi yenye nguvu ni mwaka wa pili. Kwa nini? Kwa sababu mwaka wa pili ndio mwaka ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa ibada ya nini? Alifaradhishiwa funga ya mwezi wa Ramadhani ndani ya mwaka wa pili wakati yuko Madina. Sasa kama alifaradhishiwa mwaka wa pili, kwa jibu lake maana yake ndio mwaka wa pili ambao Mtume sallama alianza kufunga Ramadhani, kisha ndo akaja akaswali Eid al-Adha. Eid al-Adha. Kwa hiyo maana yake Eid al-Adha ilipatikana, ilikuwa ndio Eid ya pili baada ya nini? Eid al-Fitr. Sasa ulama wanatuambia, na ukisoma katika sira, hata ukisoma Khulasa Nuru Yaqin ndogo tu, Khulasa hata ile Nuru Yaqin yenyewe, au kuna Rahiqul Maktum, hata zile sira kubwa kubwa zile kina Ibn Hisham, soma ile sira tule Khulasa Nuru Yaqin ile, unakuta pale mwaka wa 9. Kauli ziko nyingi, wengine wanasema mwaka wa 7, wengine mwaka wa 6, lakini kauli rajihi yenye nguvu ni mwaka wa 9. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anafaradhishiwa ibada ya haji. Sasa pia mahesabu kaa mwenyewe, mwaka wa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallama anafaradhishiwa ibada ya haji. Maana yake mwaka ule wa pili ambaye amefaradhishiwa ile misinio ile kusali Eid al-Fitr na Eid al-Adha, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Pale mwaka wa 9 maana yake kuna miaka takriban 7 Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake walikuwa wanafunga yaumul Arafa na walikuwa wanaswali Eid al-Adha. Swali tunaulizana, je, ikiwa kama kweli hija hii Arafa kisimamo, watu wakisimama kule Maka ndo watu duniani wafunge, kama kweli ingekuwa inafungamana, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alianza kuwapa Waislamu kufunga Arafa kabla ya kuja haji? Swali jiulize kwanza hilo na utoe majibu, tuambie. Wewe ambao unasema kwamba watu wakisimama Arafa lazima tuwafunge, tuambie kwa nini ilikuja kufunga Arafa kabla ya kisimamo cha Arafa? Tuambie kwanza wewe, kwa sababu gani? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walikuwa wanakosea? Je, funga ilikuwa hawana thawabu mbele ya Allah kwa sababu ilikuwa hakuna watu walikuwa wasimami Maka? Lakini sio hivyo tu, hakuna hata riwaya moja ambayo imepokewa hata kipande cha hadithi au gazeti kwamba kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtuma sahaba fulani au aliwatuma masahaba fulani waende Maka wakaangalie kwamba je, wakaulizie mahujaji Maka watasimama lini kisimamo cha Arafa ili watu wa Madina wafunge siku hiyo. Haijatokea riwaya hata moja, hakuna. Hasa wewe shekhe, leo hii unasimama katika mimbari, kwenye media, unasimama macho yamekutoka kama panya kwenye mtego na mfano wake, unazungumza kabisa, unatoa sauti kubwa mbele ya umma, yaani haumwangalii kuna Allah siku la kiyama atakuja kukuuliza kwa maneno ambayo unayazungumza. Unawaambia watu kwamba watu wakisimama Arafa ni lazima watu wafunge, na kama ufungi siku hiyo, ukifunga siku nyingine ni bid'a, ukifunga siku nyingine hauna malipo mbele ya Allah. Kwa hiyo Allah, kwa hiyo wewe na Allah wenu unajua kushinda Allah. Nini kwanza, ni nini hekima ya Allah kutanguliza kufunga Arafa kabla ya hija? Sikia maneno Sheikh. Kama ulikuwa uelewi au ulikuwa unaelewa jitia ubishi, sikia maneno. Duniani kote tunajua kabisa ndugu zanguni, masaa atuendani. Leo watu wanaposimama Arafa, kuna watu wengine ni usiku. Watu viwanja vya Arafa wanaondoka, watu wanaamka asubuhi. Je, ukichukua hukumu hii kwamba unasema kwamba watu wakisimama Arafa ndio watu wafunge duniani kote, na yule ambaye atafunga kinyume na siku hiyo hana thawabu. Huyu mtu ambaye anaamka asubuhi Arafa tu ameshaamka, ameshatoka tayari Arafa, yeye ndo anaamka asubuhi, kwa yeye asifunge. Sio maana yake? Kwa yeye Mwenyezi Mungu hajamwandikia apate thawabu hizo. Jambo kubwa kama hili, zito kama hili, mtu anafunga anapata ujira wa kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo ndo apendelee watu wa Maka peke yao, au watu ambao wanaenda na masaa na Maka tu basi, dunia wengine kwamba sio Waislamu, au dunia watu wengine hawana kwamba hawastahiki kupata thawabu hizi. La, ndugu zanguni, hekima ya Allah ndio maana ametanguliza Arafa kabla ya haji, kwa sababu inachokusudiwa hapo ni kufunga mwezi 9.
Siku ya 9 ndio inaitwa yaumul Arafa, siku ya nini? Ya Arafa. Kwa wewe usibabaishe watu leo kwenye media zako. Ndugu yangu Muislamu, muogope Allah. Muogope Allah. Narudia tena, muogope Allah. Tumuogopeni Allah ndugu zanguni. Kwani mbona tumuogopi Allah mashekhe zanguni? Ndugu zetu mashekhe, tunakutegemeeni mashekhe wakubwa. Muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ipo siku ambayo Allah anazungumzia, siku ambayo yauma yakumu ruhu wal malaikatu safa, zitakuja kusimamisha roho mbele ya Allah na malaika kwa safu, tasimama safu moja. Siku ambayo la takallamuna ahada, la takallamuna ahadu, hata uzungumza yote illa isipokuwa man adhna lahu arrahman wa qala sawaba, isipokuwa yule ambaye amepewa idhini na Allah na atazungumza na yale ya kweli, atazungumza maneno ya sawaba, maneno ya sawa sawa kabisa. Asa wewe leo hofu ya Allah hakuna. Unaota mimbari, media mbalimbali, kwenye hutuba mbalimbali unawazungumzia watu, unawaambia watu kwa sababu watu wanasimama Arafa, kwa sababu ni siku ya Arafa, basi watu lazima duniani wafunge. Shekhe, maneno ya duniani kwanza haiwezekani. Haiwezekani. Funga sisi tunafunga, tunajua kwamba mwisho wa kula tunasema ibada zetu za funga muda wa kula daku au muda ule wa swala, kisha zile muda tayari wa swala umeingia, alfajiri ile sadiq tayari muda umekwisha. Haya, tunaanza kufunga asubuhi saa 12, saa 11 12 tunafunga. Kwa nini tusifunge kwanza saa 6 kama wanavyosema mahujaji? Kwa nini? Hebu jiulize. Unapata jibu ndugu zangu wa Kiislamu, Arafa, saumu ya Arafa, kufunga siku ya Arafa na kisimamo cha Arafa havifungamani. Na lau vingekuwa vinafungamana, basi maulama katika vitabu vyao vya fiqhi, babul haji, kwenye milango ya haji, kwenye mlango wa haji wangezungumzia saumu yaumul Arafa, hata hadithi wangeweka, lakini kwenye vitabu vyao hakuna. Hasa unapata wapi hiyo? Na baadhi ya watu wanasema kabisa, akina Ibn Baz rahmatullahi alayhi, Allah wahifadhi huko waliko, Allah warehemu. Ibn Baz aliuliza swali, inakuwaje ikiwa kwetu sisi mwezi tumeuona mwezi kad raaina alhilala kabla ahli Makka, tumeuona mwezi sisi kabla ya watu wa Makka. Je, ikawa imetokezea siku ambayo indana kwetu sisi yaumu tisa ni siku ya sema indana kwetu sisi yaumu al-ashir, siku ya 10 ambayo ni Eid al-Adha, siku ya Eid al-Adha. Wa ahlu Makka, na watu wa Makka, indahum, kwa wao yaumu tisa ni siku ya 9, watu wanasimama Arafa. Je, ma nafalu, nini tufanye? Je, kwetu sisi ni yaumu ashir, siku ya 10, anauliza swali Ibn Baz. Alafu watu wa Makka tunapata taarifa kwamba kwa wao ni siku ya 9, watu wanasimama kisimamo cha Arafa. Je, sisi tufanye nini ambao tulitangulia kuona mwezi kabla ya wao? Ibn Baz alisema nini? Akasema nyinyi hiyo siku ya 10 hiyo swalini Idi hata kama watu wa Makka wanasimama kisimamo cha Arafa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Qur'ani imesema wal fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri na masiku 10 ya Dhulhijja ya mwanzo. Kwa hiyo Allah ameapa na alfajiri na masiku 10. Kwa hiyo siku ya 10 ndio siku ya Idi. Kwa hiyo jibu lake ni nini? Lau wale wangesema wafunge tena yaumul Arafa, sababu watu wanasimama kule waendelee na watu wa Makka, wangeswali Idi siku ya 11. Hiyo hii 11 wameitwa wapi? Allah amesema masiku 10. Ndio maana Ibn Baz akatoa fatwa hii, akawajibu hivyo. Lakini pia swali hilo likarejeshwa tena. Je, ikiwa sisi kaitaakharna, tumechelewa kuuona mwezi na watu wa Makka walialaka kuona mwezi kabla ya sisi, kama ilivyo kwa mwaka huu au miaka mingine. Makka waliuona mwezi kabla yetu sisi kutoka matwalio yetu. Sasa je, ikawa imetokezea kama hivi kwetu sisi ni yaumu thamin, alafu ahlu Makka, watu wa Makka, indahum yaumu tisa, kwa wao ni siku ya 9. Je, sisi tunafanya nini? Kwamba siku ya Makka watu wanasimama Arafa, kwetu sisi ndo siku ya 8, tunafanya nini? Akasema Ibn Baz, nyinyi tasumuna, mutafunga yaumu tisa indakum, mutafunga siku ya 9 kwenu nyinyi. Basi maana yake ndo siku ambayo itakuwa ni muwafaka, inawafikiana na watu wa Makka kuwa ni siku ya kwao ni siku ya 10, sisi ni siku ya 9. Akasema Ibn Baz, mtafunga siku hiyo hiyo. Sasa leo Ibn Baz, shehe wa Makka, shehe mkubwa ambaye Ibn Baz huyo ndo miongoni mwa watu ambao wanafuata madhehebu ya Hanabil ya Imamu Ahmad bin Hanbal ni Ibn Baz. Leo nasema kwamba kauli raji Ibn Baz, si Ibn Baz, Abu Hanifa wamezungumzia kwamba wao kwamba watu wafunge, wakisema hakuna.
Huyo Ibn Baz huyo maanake yeye ni shekhe miongoni mwa mashekhe ambao wanafuata madhehebu ya nani? Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini yeye akasema watu fuateni muandamo huo wa kwenu huo. Kwa hata kama ikawa kwenu nyinyi ni siku ya 8, nyinyi mtafunga siku ya 9, siku ya nini? Ya Arafa kwenu nyinyi. Wewe leo unapata duniani hakuna Arafa mbili. Ukifunga siku ya pili unasimama wapi? Wewe Sheikh Malimbachala huko, wewe ukusoma Mikoroshoni, Ibn Baz Sheikh wa Ahlu Makka, watu wa Makka huko. Wewe nani? Inaonekana Ibn Baz anakosea ukosei. Wewe nani? Sio hawa kina Ibn Taymiyyah, lakini Ibn Qayyim Jawziyya wamesema hivyo hivyo. Sheikh Ibn Taymiyyah amezungumza maneno hayo hayo, kasoma katika fatawa yake. Ibn Qayyim Jawziyya haka amezungumza vile vile kwamba watu watafuata mwandamo wa kwao. Kwa sababu gani? Mwezi huu, mwezi Yaumul Arafa hii, hiyo siku ya Arafa hiyo inazingatiwa kama inavyozingatiwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ili watu waanze kufunga au waswali Idi ni lazima mwezi uandame. Baada ya kuandama watu wanahesabia 1 mpaka 29 au 30 ndio wanaswali Idi. Na Yaumul Arafa Ibn Aba vile vile alizungumza hivyo Sheikh Allama Sheikh Ibn Baz alisema kwamba siku ya Arafa vile vile inazingatiwa kwa kuandama kwa mwezi. Mwezi baada ya kuandama watu watahesabia siku ya kwanza, siku ya 9 ndio siku ya Arafa, watu watafunga, na siku ya 10 ndio siku ya Idi. Kwa hata kama ikawa Maka wamesimama watu Arafa na siku ni siku ya 8, kama utafunga siku hiyo utafunga tu ni kwa sababu ya kupata ujira yale masiku 9 ambayo yamezungumziwa mpaka siku ya 10 siku ya Idi. Lakini siku kwa kweli siku ya Arafa ni siku ya 9 ambayo itakuwa kwa wao ni siku ya nini? Siku ya 10. Lakini leo mashekhe mnapotosha umma, mnaharibu umma, mnafarakanisha umma kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya maslahi yenu kibinafsi? Hapana zanguni, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yaumul waidi ni siku mzito. Kwa kila mmoja lazima aangalie maisha yake. Baada ya maisha haya kuna maisha mazito. Siku la kiyama Mtume anasema mtu hatanyanyua miguu kupiga hatua mpaka aulizwe an arba, mambo manne. Jambo la kwanza aulizwe umri wake ameutumia vipi, amepitisha vipi umri wake. Lakini pia aulizwe ujana wake ameutumia vipi. Lakini pia swali la tatu mtu atakuja kuulizwa elimu yake alitumia vipi. Lakini pia aulizwe mali zake alichuma vipi na alitumia vipi. Sasa hapo kwenye elimu ndio ninapozungumzia, ninapokusudia mimi, utakuja siku la kiyama kuulizwa shekhe, ambao leo unasoma kwenye media, kwenye hotuba zako watu unawapa maneno baada ya kuambia ukweli uko vipi, ili mtu angalie anafuata nini. Wewe unaomba msimamo, unaambia mtu akifunga tofauti na siku hiyo ambayo umesimama mahujaji kwamba mtu hana thawabu mbele ya Allah, mtu amefunga siku ya bid'a. Shekhe, wewe elimu yako fahamu, lazima Allah atakuja kukuuliza siku la kiyama. Au muogopi Allah? Au unazungumza bila hawa kwa matamanio ya nafsi yako? Hapana, ndugu zanguni, watu lazima waeleze ukweli, watu wazungumziwe ilmu. Qur'an inasema nini na hadithi inasema nini, maulama sahaba anasema nini, maulama anasema nini. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo Arafa, ndugu zangu, tunaambiana ukweli. Arafa kufunga Arafa haifungamani na watu kusimama Arafa. Yaani ukiangalia kiakili tu bila kusema hivyo, duniani kote watu masaa tu ni sawa. Kuna watu wanaacha mpaka masaa 12. Je, Arafa anasimama mchana, watu wanamaliza, watu wanaamka asubuhi. Je, Arafa hawana? Na muda mwingine watoto wanatangulia kabla ya Maka. Je, unasemaje? Wanatangulia kufika siku ni kwamba masaa gani anatoka karibu ya siku kabla ya Maka. Hao watu tunapata hukumu gani? Kwa ndugu zanguni, Allah Allah, tunahusiana. Haya maneno ya kupotosha umma, hayo maneno ya kuwafarakanisha Waislamu leo hii ndani ya Qur'ani. Kwa kumalizia, Allah anazungumzia Waislamu, sifa ya Waislamu. Allah anasemaje? Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina, na wale ambao wako pamoja na Mtume Muhammad sallama, ashidda, ni wakali, ala kufari, juu ya makafiri. Kwa asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na mimi na wewe pia, asili ya Waislamu ni wakali kwa makafiri, lakini ruhamahu bainahum, wanahurumiana baina yao. Hasa leo hii Waislamu wa leo si zanguni, baada ya kuhurumiana bainana, baina yetu sisi leo tunachukiana na kubuguzana. Kwa sababu gani? Leo Muislamu anasimama kwenye mimbari kwa sababu mtu anakula maulidi au anasoma khitima au mtu anakwenda kwenye ziara na mfano wake, mtu anasimama katika mimbari anasema kwamba mtu amepotea, firikatu dhala, huyo amepotea mtu huyo. Kwa sababu ya nini? Maulidi. Kwa sababu ya nini? Anafanya ziara. Kwa sababu ya nini? Anafanya khitima kuwaombea marehemu zake dua.
Kauli Sheikh unatoa wapi? Allah anasema ruhamahu bainahum, wanahurumiana baina yao na Waislamu wa kweli au asili ya Waislamu. Muhammad na walio pamoja naye ambao ni waumini Waislamu wanahurumiana baina yao. Wewe ni Muislamu gani ambao unawatukana na kuwadharau Waislamu wenzako? Tarahum rukaa, utawaona wanarukuu pamoja, sujada wanasujudu pamoja, yabtahuna fadhila min Allahi wa ridwan, wanatafuta fadhila za Allah na radhi zake. Aso leo tena utaona tena nyuso zao min athari sujud, kuna athari ya kusujudu. Leo mtu anaswali swala tano anasujudu, ukiangalia paja lake mashallah ana athari ya sijida, alafu mtu yule unampeleka motoni, unamwambia mtu ambaye amepotea. Sheikh, watu wapi? Qur'ani inasema Muhammad na walikuwa pamoja naye. Maana kama wewe uko unamfuata Mtume Muhammad sallama, inabidi uwe na huruma na Waislamu wenzako. Ukiona wewe hauna huruma na Waislamu wenzako, kazi yako kwa kufurisha Waislamu wenzako, kwa wana wamepotea, wewe ndio uko sahihi. Jua ndugu yangu Muislamu, wewe uko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume anasema kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya nini? Kukamilisha tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri, tabia kubwa ni huruma. Na Allah anasema katika Qur'ani kwamba Mtume Muhammad ametumwa kwa nini? Rahmatan lil alamin, kuwa ni rehema. Rehema ndio rahma, maana anahurumia viumbe. Ni rehema kwa viumbe vyote, viumbe vyote vinapata rehema kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa, Allah anasema Mtume mkujieni mtume kutoka nafsi zenu ambayo yanamuhuzunisha yale ambayo yanakusibuni nyinyi Waislamu. Mtume alikuwa namna hiyo. Au unasema namfuata Mtume sallama kwenye mimbar unakaa, Waislamu wenzako unaona wana maana, wamepotea, wamepinda. Sasa Sheikh, Uislamu gani? Au wewe unamfuata Mtume Muhammad gani? Hebu tuambie. Tumogopeni Allah ndugu zanguni. Mashekhi ambao mnasema katika misikiti yetu, katika mimbari, si mimbari simama Mtume sallama alikuwa anazungumzia maneno makubwa, ucha Mungu. Leo sema katika mimbari unazungumza maneno kutokana na matakwa ya nafsi yako, kwa akili yako, tumia dini ya akili yako wewe, sio maneno ya Qur'ani wala Sunna. Au maulama wanazungumzia vipi? Unafuata maneno ya matakwa yako wewe. Shekhe wangu, tahadhari sana. Adhabu ya Allah ni kali, adhabu ya Allah inaumiza. Maisha ya dunia haya yasikufanye ikawa sababu kumsahau Mola wako. Na dunia sai na dola sai na gharku abadi karna sai. Haya maisha ya dunia haya na dola mbalimbali isiwe sababu kumsahau Mola wako, ikawa haki kwa sababu matakwa yako. Hapana, watu waambie ukweli. Usiwalazimishe eti watu kwamba watu wasimama Arafa, watu wafunge duniani, jambo hili haliwezekani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kumpa Mtume sallallahu alayhi kufunga Arafa na akawa anaswali Eid al-Adha kabla ya haji. Sasa wewe una shida nini? Unaona unafika watu wanaambia hivi na hivi, wewe umepata wapi hiyo bida? Ukifunga siku hiyo hauna thawabu, thawabu unatoa wewe. Shemo anakuwa hivyo. Kama mtu ambaye nini, watu wanakutukuza, wanakuheshimu, Allah amekuheshimisha kwamba la yastawi alladhina ya'lamuna alladhina ya'lamun, hawezi kuwa sawa anayefahamu na asiyejua. Allah tu alikujua amewanyanyua, lakini sio unajishusha. Unaona kama mtu ambaye ametoka kijana ametoka kuvuta bangi, kijana amevuta tu bangi huko ikawa elewelewa, anachanganya maneno. Hapana, usiwe hivyo shekhi wangu. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu ya Allah ni kali. Adhabu ya Allah inatisha ndugu yangu Muislamu. Usizungumze maneno kwa matakwa yako, angalia Qur'ani inasema nini, hadithi za Mtume sallallahu anasema nini, na uangalie sira za Mtume anazungumza nini, na maulama wamezungumza nini kuhusiana na jambo hilo. Sio unakurupuka tu kutumia akili yako. Mtu mwingine anasema mimi nakubali kwamba maulama wamezungumza kina Ibn Baz na maulama mbalimbali wamekubaliana, lakini mimi kama mimi naona watu tunaheshimu kauli zao. Wewe nani? Wewe nani? Wewe mimi kama mimi, wewe nani? Kumbe Ibn Baz ana maana, Sheikh Uthaymeen ana maana, lakini Imam Shafi hawana maana. Wewe mimi kama mimi, lakini Imam Sakalani hawana maana. Sasa kina Bukhari kina Muslim wao wanasema si Imam Shafi amuchukua kauli zake sana, na Muhammad ibn Hanbal na nani Abu Hanifa. Imam Shafi ukiangalia maulama wakubwa wakubwa kina Imam Shafi au sasa Imam Shafi. Sasa wanasema hao kina Ibn Kathir au kina Imam Nawawi, maulama wakubwa wakubwa kina Sakarani, hao walikuwa ni nini? Walikuwa ni madhehebu ya Imam Shafi. Lakini leo unaona wazalau hawana maana, hawa wamezungumza, lakini mimi, wewe nani? Kumbe una elimu kumshinda Imam Shafi, una elimu kumshinda Fauza, kumshinda Ibn Baz, una elimu kumshinda Ibn Uthaymeen, Ibn Qayyim al-Jawziyya, una elimu kumshinda Ibn Taymiyyah. Wewe kweli wewe nani? Dini tuipeleke.
Usiwalazimishi watu sababu wafuate mwezi huo, ukawalazimisha watu wakisimama Arafa na watu wafunge, kama wafungi siku wakifunga wana thawabu. Kauli hiyo ta Qur'ani hadithi hakuna. Hatutaki maneno hayo. Funga ni kufunga siku ya Arafa. Basi ndio hadithi ndio wanajua watu. Kwa hiyo maneno hayo usiyatoe. Hatutaki maneno hayo. Mtu anakuambia leo, imekuja taruhusa hukumu kwamba mtu akiswali Ijumaa basi akiswali Eid, kwa sababu Eid ni siku ya Ijumaa, kwa hiyo mtu asije Ijumaa, aswali tu dhuhuri. Wewe umepata maneno umepata wapi wewe? Kwanza lazima muangalie maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza maneno ilikuwa kuna hali gani? Wakati Mtume sallallahu anazungumza maneno ilikuwa ni mji wa Madina. Na ukiangalia pale msikiti ulikuwa ni mmoja tu. Kuna watu wanatoka mbali. Labda kama uko mji wa Masasi kutoka labda watu watoka maili 6 wanakwenda kuswali Idi labda Mwenge. Kama uko Dar es Salaam mtu anatoka hapo Mbagala anakwenda kuswali Idi labda anaswali Mbagala anakwenda kuswali Idi labda Vingunguti huko mbali kweli kweli. Anakwenda kuswali Idi Vikindu mbali. Na ukiangalia muda ule usafiri wao ngamia, ukiangalia usafiri wao mwingine ngamia hana, tembea wa mguu. Kwa umbali ulikuwa mrefu. Na kwa sababu Mtume sallallahu alituma kwa sababu ni rehema kwa viumbe, ndo Mtume akawahurumia wale watu ambao wanatoka mbali, ndo akawaambia kwamba watu wale hawana ulazima kuja kuswali nini? Ijumaa. Ndo aliwapa ruhusa hiyo. Sasa wewe leo hii misikiti imejaa watu na mabaskeli. Ukitema mabaskeli misikiti imejaa. Ukitema tu mate kulani kwako hapo msikiti huu hapa. Alafu watu katika hutuba leo membari unawaambia watu wasije Ijumaa. Sheikh, mbona dini mtu tunaharibu sana dini ndugu zangu Waislamu? Mbona dini tunarahisisha sana ndugu zanguni? Ndio anasema jamani, tumuogopeni Allah. Hizo elimu zenu hizo Allah atakuja kukuulizeni. Ukipotosha watu, jua watu wote ambao wanapotosha siku la kiyama dhima nalo wewe, na watu ukiwapa ukweli wa dini, maana yake siku la kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuombea rehema, kwa sababu Qur'ani siku la kiyama itakuwa kuombea watu shifa, na Allah shifa yake ataikubali, na Qur'ani siku la kiyama itakuja kuombea watu maangamizi, watu ambao kama wanapindisha kama wewe. Ukipindisha tu ndugu yangu Muislamu, fahamu siku la kiyama Qur'ani kutetei, bali itakuja kuangamiza. Kwa tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, tuwe miongoni mwa watu ambao tunafuata haki sawa, tuwe ni miongoni mwa watu ambao watafanikiwa duniani, kaburini na kesho akhera. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.